Masanja Television.
Naitwa Mashaka Juma. Ni mzazi wa watoto wawili, Faisal na Farhana. Tarehe 28 mwezi wa 12, majira ya mchana ndivyo watoto wangu walitoweka nyumbani. Maana kidogo kusema walipotea inakuwa kidogo na ukakasi, kwa maana ya kwamba ni mazingira ya nyumbani. Sasa na mtoto kama yuko nyumbani afa anapotelea nyumbani na mazingira ambayo watoto ni wengi eneo hilo, kidogo mtu unashindwa kusema amepotea, wametoweka, wameyeyuka au wamefanya nini. Kwa kweli ilikuwa ni wakati ambao mgumu, na ilikuwa ni saa 1 jioni baada ya kufanya juhudi mbalimbali za kuweza kupita huku na huku kwenye nyumba mbili tatu ambazo tunahisi kabisa wapo na ugundua kwamba hawapo. Alafu tunaona kabisa usiku unaingia, usiku ambao unaingia alafu huoni kelele ya mtoto wako ambaye uko naye. Muda huo ndo kwa kweli ilikuwa ni kama pigo, kwa sababu nilifikia hatua kugundua kwamba na kurealize kwamba nimekubali kwamba watoto wangu hawapo nyumbani, kitu ambacho si kawaida yao. Kwa kweli muda huo nilikuwa katika hali ambayo sio nzuri sana, lakini ikanibidi nikubaliane na ukweli kwamba kweli hawapo, juhudi zinatakiwa ziendelee kwa huo usiku mpaka siku yetu kama kutoa taarifa. Kwa kweli siku yetu tulikuwa tumetoka, tulikuwa na ratiba ya wiki nzima tumeipanga na mke wangu kwamba tutoke, na tukatoka, na issue ilikuwa kutafuta vitu vya watoto vya shule. Kama unavyojua Januari na mtoto alikuwa anakaribia kwenda shule, lakini mtoto ambaye tulikuwa tumeenda kumtafutia vitu vya shule ndio tumerudi nyumbani, ni miongoni mwa yeye ambaye alitoweka, ambaye ndio mkubwa. Sasa unaweza kudhani, na siku ile ni mizigo tulipoitupa tukuigusa mpaka siku ambayo tuliwapata kwa neema zake Mungu, na tukuweza kugundua kama tulishanunua vitu, tukaja tukueleza hii mizigo ilikuwa ni ya nini, na kuweza kuangalia kwamba vilikuwa ni vitu kwa ajili ya mtoto, kwa ajili ya shule. Yes.
Na labda upotevu kuto kuonekana kwao, labda walikuwa wameenda wapi, aliwabeba nani mpaka mkuja kuwaona na mliwaonea wapi?
Yes. Kwanza tumefika, ratiba ya watoto siku ile ilikuwa ni ratiba ya kawaida siku zote. Sehemu ambazo wanazocheza siku zote ndio sehemu ambazo walizokuwa.
Nyumbani wao wanashinda na nani wote?
Nyumbani siku zote huwa tunashinda sisi. Yaani mke wangu mimi yuko pale nyumbani kwa ajili ya watoto, na pia alikuwepo mama yangu pale nyumbani. Lakini siku hiyo tulijikuta tumetoka wote, akabaki dada ambaye tunaishi naye pale nyumbani. Sasa muda huo wakati ametoka, dada yupo na sisi tumetoka, kwa maana watoto wale walitoka, kwa sababu mtoto wangu mkubwa yule ana tabia ya kwenda kujisomea masomo ya dini asubuhi saa 5 narudi, na kweli akawa ameenda na amerudi nyumbani. Wakati amerudi nyumbani akatoka tena kwa ajili ya kwenda kucheza na wenzake. Yule mdogo akamfuata kwa sababu hawezi kufungua geti. Kwa hiyo anataida akimwona kakake anawatoka naye anamfuata. Kwa ile kutoka akazunguka kwenda kuna nyumba ya jirani ambao huko huwa ni siku zote wanaenda. Na sehemu ambayo unajua mtoto akienda kuna sehemu ambayo anaenda unasema ah, hii sehemu sina shaka nayo. Basi ni sehemu ile ambayo alienda. Lakini kukaa kule mle ndani wakatoka kuja kwa ajili ya kuandaliwa chakula kurudi huku nyumbani. Kwa inabidi watoke nyumba waje waingie nyumbani. Kwa hiyo wakarudi wakaingia ndani. Kitendo cha kuingia ndani kabla hata hawajamaliza kufunga geti, kwa maelezo ambayo yamepatikana, ndio pale yule mtu ambaye ni mwanamke akafika akamuita jina, kwa kifupi sisi tunaitaga kinafaa, akamuita Faa njoo, akaenda. Akamwambia twende dukani nikakununulie pipi, na akakubali, mtoto akatoka. Kufika dukani kweli akanunulia pipi, hapo akambeba yule mdogo mgongoni kumnunulia pipi, akaendelea kuondoka na safari. Yule mkubwa akamuuliza, huko sio kwa mama? Akamwambia mamako yupo huku, twende. Wakaendelea na safari ikaendelea ikaendelea. Kwa sisi tumefika, yani naweza kusema ni kama vile masaa, yani muda mchache ambao tumepishana nao wale watoto. Kwa sababu ule muda ambao yule dada anatuambia ameenda kuangalia amewakuta, haikupita nusu saa. Na sisi ndo tunafika, naye ndo akaenda kuangalia kuwakuta. Na mimi nikachukulia kitu cha kawaida kwa sababu huwa muda wote unawaangalia, muangalie na huku, muangalie na huku, anakuwepo kwa sababu ni mtaa ambao una watoto wengi, kwa anaweza akacheza huku akacheza kule. Niko na kawaida, lakini tunakaa ndani naona nusu saa dakika 45 zinapita bila kuona watoto. Ni tukatoka wote nje pamoja na mke wangu, pita huku pita huku. Tukaona hii kazi ishakuwa kubwa, ita majirani waeleze wenye vitu wa mtaa. Baadaye kila muda unavyozidi kwenda watu walikuwa wanazidi kuongezeka, wanaongezeka na kuongezeka kuwatafuta mpaka saa 3 usiku inafika tukaweza kuwatambua na tukaamua kutoa taarifa polisi. Naam.
Baada ya taarifa kutoa taarifa polisi ambayo ilikuwa ni siku hiyo hiyo,
Siku hiyo hiyo usiku ndo tulitoa taarifa polisi. Ndio.
kesho yake ikawaje?
Kwa kweli kesho yake usiku ulikuwa ni mgumu sana, kwa sababu tulikuwa hatujui huu ni msiba, huu ni nini, kwa sababu ni kimya. Mama mwenye kunyonyesha, mwenye maziwa yupo, ila wa kunyonya yale maziwa hayupo, kwa maana mtoto mdogo wa pili alikuwa ananyonya. Kwa kweli naweza kusema kuna siku ngumu ya kwanza kama ile siku ya kwanza kwangu, tofauti na hizo siku zingine zilizoendelea baada ya hapo. Na kama unavyojua, kama baba unatakiwa kufanya majukumu mengine, watu wapo unatakiwa wale, watu wapo unatakiwa utoe ushirikiano wa kutosha, vyombo vya usalama inatakiwa viwe ushirikiano, kila mtu anatakiwa mpe ushirikiano wa kutosha, japokuwa uko katika mazingira magumu. Lakini namshukuru Mungu tulikifanya kile kitu na likiweza kuhimili vitu vyote, lakini pia tukaendelea na juhudi mbalimbali za kuweza kuulizia huku na huku, lakini bila mafanikio, bila chochote, yani ilikuwa ni kama giza ule utowekaji wake.
Sasa baada ya hapo kuwapata hawa watoto tumewapata wapi?
Watoto tulipata yani mimi nilipata taarifa kupitia kwa rafiki yangu ambaye alinipigia simu kwa haraka sana, ambaye pia yuko mkoani, ambaye tuko tunashirikiana naye, kama unavyojua taarifa zinavyosambaa. Sasa ile mbebe bwana, hebu jaribu, kwa sababu ilifikia kipindi simu nikasiingii tena kwenye mitandao, maana nilikuwa nimeshatuma shirikiana na watu na huku mpaka sasa kuna muda nikawa nimetulia. Kwa rafiki yangu akaniambia, bwana ingia, kuna picha nimekurushia, nimeiona sehemu kwenye group. Huyo sio mtoto wetu. Kwa kweli nikachukulia ni hiyo ndio taarifa ya kwanza ya kupewa kwamba baba mtoto wako yupo huku. Sasa nikasema ngoja niingie. Wakati niko na wageni wengi tu nimekaa nao wamekuja kunifariji. Katika kuingia kwenye simu, ile simu imagine kabla hata picha haija upload, haija downloaded, I mean, kabla hatujaiona, lakini unaona kabisa hii picha iko blurred, lakini unaona kabisa kwamba hii sura ni ya mwanangu.
Hiyo simu ikafanyaje?
Hiyo siku simu baada ya kutoka ile picha na kuwa downloaded na kuiona, nikakuta mtu aliyembeba pale simtambui, simjui, na wala sijui kwa nini huyu kambeba. Na hasira zikanijia kwamba huyu ndo aliyehusika kumchukua, kwa sababu ndo ambaye amekutwa na mtoto mdogo. Sasa hapo hapo nikajiuliza kwamba yuko wapi mwingine, kaka yake Faisal yuko wapi, na kwa nini kapatikana huyu? Alafu naambiwa pale kwamba yuko kituo cha polisi Nzega. Sisi hapo tushazunguka wilaya ya Tabora kutoka Mbeya, na hiyo ilikuwa ni siku ya tarehe 1
Kutoka Mbeya. Mwezi wa kwanza 2020.
mwezi wa kwanza 2020, kwa maana kwamba ya usiku kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 1 ndio naanza kupata taarifa ya huyo mdogo kuonekana Nzega.
Kama siku ngapi?
Na kweli picha nilishtuka kumuona yule mtoto wangu kabebwa, ambaye sijamuona takriban siku 4, kabebwa na mtu ambaye mimi simfahamu, ndo kwanza namuona. Kwa kweli yani nilijihisi kuanguka, lakini si kuanguka. Mke wangu niliona mtu ambaye anashtuka, lakini sikuweza kumpa taarifa kwa wakati ule, na sikuweza kumpa taarifa mtu mwingine yoyote kwa wakati ule, hasa hasa ndugu zangu, isipokuwa kwa wale marafiki zangu ambao nilikuwa nao walijua kile kitu, kwa sababu waliona kwenye simu. Wakaniuliza vipi, wakaninongoneza ndio yeye, nikamwambia ni yeye 100%, ila naomba mtulieni, mke wangu msimwambie yupo karibu, wala mama yangu na mtu mwingine. Tufuatilie kwanza hizi taarifa, pia tuwaambie mamlaka na dola polisi, tuone kwamba na wenyewe je, taarifa hizi wanazo au kama hawana basi niwe katika sehemu ya kuhabarishana. Kwa wakati nafanya ile taarifa naifuatilia nipate mawasiliano ya kule huku, nimeshawasiliana na RPC wa Mbeya kumuelewesha mzee kuna 1 2 3, kuna hii picha, na wakuu wangu wa kazini nikawa nimeshawaambia na mimi nimewatumia ile picha. Kwa bahati nzuri haukupita muda nikapata simu kutoka kwa kituo cha polisi cha Nzega ikiniuliza kuhusu kupotewa na watoto. Nilikuwa sina cha kumwambia na sikutaka ongea sana, nikamwambia afande usiongee sana, nimeiona picha sasa hivi, mtoto huyo ni wangu na ni mwenyewe. Yeah. Muda huo
Baada ya hapo sasa ndo safari ya kutoka Mbeya kwenda Tabora.
baada hapo safari kutoka Mbeya kwenda Tabora kwa msaada wa ofisi ya mkuu wa mkoa na RPC, tukaanza usiku huo safari ya kwenda Tabora. Japo nataka nifanye vitu fulani vya kuprove kwamba kweli mtoto wangu, baadhi ya picha niko nazo na baadhi ya vielelezo vingine. Safari ikaanza kuelekea Tabora.
Mlipofika kule sasa,
Tulivyofika kule Kwanza usiku ule ule alihojiwa yule mtuhumiwa. Kwanza mwanzo alijifanya hajui, ila polisi kwa kutumia mbinu zao mbalimbali za kuhoji wakamhoji na akatoa maelezo mahali alipomwacha yule mkubwa wake yule mtoto mwingine.
Sasa kwanza kabla ya hapo, huyu aliowapeleka watoto, aliompeleka mtoto kituo cha polisi, huyo huyo mama ni huyo huyo alijipeleka au ilikuwaje?
Hapana, mama hakujipeleka kwa sababu yule ni mtuhumiwa. Yule mtoto alivyomwacha Tabora mkubwa, yule mdogo akaondoka naye kuelekea na safari. Maana ilionekana alikuwa anataka kukamilisha lengo lake. Lakini kwenye gari yule mdogo akawa analia sana, mtu mwenye kelele sana kwenye gari. Abiria wakafosi ile gari isimame ili aende ampeleke kituo cha afya cha pale cha hospitali ya wilaya ya Nzega. Kwa maana kwamba abiria walihisi yule mtoto atakuwa anaumwa. Kwa hiyo ikaonekana mama naye uwezo wa kumnyonyesha hana. Kwa hiyo naye akaona bora ashuke kweli ampeleke hospitali. Sasa kwa wakati kumpeleka hospitali, hapo ndo kizaazaa kilianza mpaka kufikishwa polisi. Alipofika hospitali, mahusiano baadhi ya watu walikuwa pale Samaria Mwema ambao walikuwa wamepeleka watoto wao kupata huduma, wakaona kwamba mahusiano baina ya yule mama na mtoto hayapo, kwa maana kwamba ile bonding ile haipo, ile relation kwamba huyu ni mzazi na huyu ni mtoto haipo. Na wale wamama wakawa wanajaribu kumchunguza sana kwamba kwa nini huyu yuko hivi, kwa nini mtoto analia. Mwisho siku akawa anamuona yule mtoto hadi anafikia tu anamfinya mtoto, kwa maana kwamba anamuona analia sana, anamfinya ile nyamaza, lakini kwa mtoto mwenyewe akawa akifinywa ndo anazidi kuweza kulia. Ile ikawatia shaka sana wale wagonjwa ambao walikuwa wameenda pale, ambao ni wakina mama mpaka watoto wao. Wakajaribu kumwambia nesi kwamba tuna wasiwasi na hichi kitu. Na katika kufanya utafiti wao mfupi, nesi na madaktari walikuwa wanatoa huduma wakagundua kwamba hata wakati ameandikisha jina, wakati anaitwa, kwa sababu ukiwa na mtoto unaitwa, anaitwa jina la mtoto, we mama unaitika au mzazi, lakini yeye ile jina hakuitika kwa wakati, aliitika baadaye, ameshabaki kuwa wa mwisho kabisa, ndo akawa ameenda. Hicho kitu kiliwafanya kituo cha polisi kutoa taarifa, ndio hapo polisi wenyewe wakagundua, wakamchukua wakampeleka kituoni,
Oh, mama.
wakampeleka kituoni mama.
Hapo ndo chanzo cha kumkuta sasa.
Hapo ndio chanzo cha kumkuta mtoto.
Okay.
Yes, na kikubwa zaidi ilikuwa ni kwa sababu mtoto baada ya kufika pale na kule kufanya uchunguzi akamkuta kule na malaria na akaandikiwa dawa ambayo ilimfanya yule mtoto alale pale kwamba apewe kitanda.
Okay.
Lakini kama ingekuwa dawa ya kumruhusu huenda mpaka leo mtoto labda nisingempata.
Labda huyu mama alikuwa anataka awapeleke wapi watoto sasa?
Kwa yeye walivyoulizwa pale yes, kwa haraka alikuwa anaulizwa, anasema alikuwa anapeleka mara Mwanza, mara Bukoba.
Huyu mama ni mkazi wa wapi?
Kwa kufanya nini? Anasema mimi nilikuwa sina nao mbaya au nini, lakini ni kwamba ushachukua watoto wa watu siku tatu, siku nne, hatuwezi kujua nia yake hasa ilikuwa nini. Na labda uchunguzi wa polisi ukishatoka unaweza ukabainisha kwamba hasa yeye alikuwa anafanya nini.
Mpaka sasa hivi bado jibu hatujapata la kwamba alikuwa anataka afanye nini.
Yes, uchunguzi kwa mujibu wa polisi kwamba unaendelea.
Okay.
Yes.
Labda kwa haraka haraka tu huyu mama hujawahi kumuona Mbeya hapa, labda hakuwa na ndugu, labda tu kutoka hapa Mbeya mlivyofanya upelelezi na polisi.
Yaani sio mimi tu, wakazi wa kwa sababu ile sehemu nayoishi sikufikisha mwaka. Ni wakazi wa maeneo yale, ilisambaza ile picha kwa wakazi, majirani zangu wote wa pale. Wana ile sura hawajawahi kuiona. Hawajawahi watu ambao wamezaliwa hapo hawajawahi kuiona, na ambao wamekuja hawajawahi kuiona hapo.
Yeye huyo dada ni wa wapi kwa maelezo?
Yeye anasema ni mkazi wa Dar es Salaam.
Okay. Na ni mzaliwa wa Dar es Salaam.
Ni mzaliwa wa Dar es Salaam.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo mpaka sasa hivi bado polisi wanaendelea na upelelezi.
Polisi bado wanaendelea na upelelezi.
Okay. Watoto sasa hivi uko nao.
Watoto niko nao, namshukuru Mungu. Yeah.
Pole sana sasa.
Asante sana.
Labda sasa una kipi cha kuambia wazazi wa Tanzania kiujumla, kwa sababu wewe umekutwa na janga hili, unaweza kuwa na chochote kile cha kuambia sasa hivi.
Yes, ni kweli. Cha kwanza niwaambie tu watoto wana thamani kubwa sana. Kwa sababu unapokuwa nao unaweza kuona kwamba ni watoto tu wapo, lakini pale unapokuwa hawapo sasa kwako, ndani ya himaya yako, mikononi mwako, pale ndo unaweza kujua thamani. Kingine kinaonekana pia hata kwa miongoni mwa Tanzania ambao pia wametusaidia mwitikio wao, kwa sababu ni watoto walikuwa na familia moja na ndio watoto ambao niliokuwa nao. Watoto wana thamani kubwa sana. Ila kingine, jamii ndio ya kwanza ambayo inatakiwa ichukue tahadhari na ulinzi juu ya watoto. Jamii yenyewe ishirikiane, Ukiwa mzazi, ukiwa baba peke yako hauwezi kutosha ni namna ya kumlinda mtoto wako. Lakini jamii bora ni ile jamii ambayo tunaitengeneza sisi wenyewe wana jamii, wote tushirikiane. Lakini pia kingine, labda kutoa ushauri kwa serikali. Kule watoto wamesafirishwa, ametoka Mbeya, anasema alipita Mpanda, Panda, Katavi huku mpaka kaja mpaka Tabora. Na anaonekana mtu ambaye ana watoto wawili na umri umekwenda sana. Labda baadaye wafikirie namna ya kuweza katika vyombo vikubwa vya kusafiria, kwa kuna viambatanisho kwa ajili ya watoto. Kwa mfano hata kadi ya kliniki. Tunajua mama akisafiri na mtoto mdogo ambaye anaenda kliniki, lazima atasafiri na kadi ya kliniki. Hiyo ni vigezo katika kuweza kupata tiketi au vya kufanya usafiri na mtoto. Sidhani kama mtoto ana kadi ya kliniki, ukiambia bwana ili usafiri naye uonyeshe kadi ya kliniki, sidhani kama itakuwa ni kazi sana kuipata, kwa sababu inatolewa tu bure katika utaratibu wa mtoto ambaye kupata huduma. Mtu yule awe navyo vitu kama vile. Serikali ikifanya hivyo inaweza ikawa ni sehemu ya kubaini huku kuibwa na kusafirishwa kwa watoto. Kwa sababu leo watoto wangu wamepatikana, lakini ninajua kuna Mtanzania ambaye yupo mpaka leo unazikuta bana miezi kadhaa na mwaka hajapatikana watoto wake. Umeona? Kwa hiyo bado yuko kwenye majonzi. Kwa hiyo labda tungekuja na mbinu nyingine tofauti namna kuhakikisha bwana watoto tunawalinda. Kadi ya kliniki kiambatanishwa hata cheti cha kuzaliwa, kwa sababu bwana unasafiri na watoto, hebu tuonyeshe hivi ambata vyako ni hivi ndani ya nchi, basi huyo mtu asafiri. Tofauti na hivyo tufuatilie, nafikiri tunaweza tukaokoa maisha ya watoto wengi sana.
Bwana, nashukuru sana.
Ya, nashukuru pia.
Mungu akubariki sana.
Amin, amin.
Masanja Television.